Tunasherehekea miaka 90 ya mzee John Samuel Malecela. Kupata miaka 90 sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Hilo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu angeweza kumchukua mtu yeyote wakati wowote. Kwa hiyo kama amekuacha, ana sababu zake kwa nini amekuacha uishi hiyo miaka. Lakini kwa historia ya mzee John Samuel Malecela, kubwa tunachosherekea pamoja na miaka 90 kwamba ni mingi, lakini nadhani kubwa zaidi hiyo miaka 90 umeiishije? Angekuwa ameiishi ovyo ovyo, sidhani kama tungekusanyika hapa. Tumekusanyika hapa kwa sababu ameiishi vizuri. Ameiishi. Nakumbuka msemo wa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mungu amweke mahali pema peponi. Alisema maisha ni kuandika historia. Kwa hiyo unavyoishi unaandika historia yako, ili utakapokufa unasema watu watasomaje historia yangu? Historia yangu inafananaje? Mzee wetu John Samuel Malecela, umeandika historia nzuri sana, historia ya kupendeza mno, historia ya kukumbukwa. Sasa wazee kama hawa, kama walivyozungumza wengine, si wengi. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ambao, hasa nyinyi ambao bado ni vijana vijana, wale mnaoweza kumfikia mzee Malecela. Jana najua kuna mzee mwenzake amemwomba aandike kitabu, lakini hata wale ambao mnaweza kumfikia, Baba Askofu jana alituambia mzee Malecela ni mtu wa namna gani hata kwa upande wa kanisa. Kwa cheo wanamuita lay canon, maanake mtu ambaye anatoa ushauri mpaka kwa askofu na askofu inabidi amsikilize. Sasa nyinyi wakina Rosemary, mkuu wa mkoa wa hapa, una bahati kubwa. Viongozi wa chama mko Dodoma hii, mna bahati kubwa. Mumtumie mzee Malecela. Mimi ningefikiri kabisa hata asubuhi wakati wa kunywa chai unamwambia mzee, naomba nije ninywe chai hapo nyumbani kwako. Nina hakika Ana Kilango Malecela atakuandalieni chai, mtakunywa upate busara hata sehemu ndogo kutoka kwa mzee Malecela, namna ya kuendesha chama, namna ya kuendesha nchi. Huyu mzee ana vitu vingi sana pale kichwani. Na bahati nzuri tumshukuru Mungu, ukimwangalia mwili kama umezeeka fulani hivi, lakini kichwa chake kiko intact. Ana kumbukumbu zilizo kamili. Tumtumie mzee Malecela ili tuweze kufaidi mambo ambayo anayajua, ameyapitia na anayo kichwani mwake. Atakapoandika kitabu tutakisoma wengi, lakini kwa wale ambao wanaweza wakamfikia, maana mara nyingine kumfikia na mkaongea naye inaweza ikakuingia vizuri zaidi kuliko hata labda kusoma kitabu. Mtumieni mzee Malecela, ni hazina kubwa katika taifa hili. Asanteni sana.